Moja kati ya habari kubwa leo katika soka la Tanzania ni hii ambapo mashabiki na wadau wa soka mbalimbali hususan wa Yanga wameipokea kwa mwitikio chanya kuhusiana na mkurugenzi wa sheria wa klabu yao Simon Patrick kupata uteuzi. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limemchagua mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick kuwa mwanasheria wa FIFA anayeshughulikia masuala ya migogoro ya wachezaji duniani kote kwa kipindi cha miaka 3. Hii ni nafasi kubwa ambayo Simon Patrick anaenda kuipata kwa sababu anakuwa ni miongoni mwa jopo la wanasheria wa FIFA ambao wanahusika katika kutatua migogoro ya wachezaji duniani kote ambayo yanahusishwa vilabu mbalimbali au mchezaji na klabu yake, mchezaji na agent. FIFA watakuwa wanahusika au Simon Patrick atakuwa ana nafasi yake kwa sababu FIFA wamempa uteuzi kutokana na uwezo wake. Lakini kubwa, baada ya uteuzi huu watu wengi wamempongeza, wametuma salamu za pongezi. Klabu ya Yanga wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika salamu za pongezi. Mkurugenzi wa sheria wa Young Africans Sports Club mwanasheria Simon Patrick amechaguliwa na Baraza Kuu la FIFA kwenye jopo la wanasheria watakaosaidia FIFA kwenye masuala ya kisheria kwa wachezaji. Advocate Simon Patrick ni Mtanzania pekee kwenye jopo hilo la wanasheria 21 kutoka sehemu mbalimbali duniani waliochaguliwa na FIFA na atahudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 3. Ikumbukwe kuwa Simon Patrick hapa katikati alipitia misukosuko, changamoto za kazi kutokana na wachezaji wa Yanga kuingia katika migogoro na klabu yao, hivyo watu wakawa wanasema kwamba mwanasheria huyu hatoshi kwa sababu kesi nyingi Yanga wanashindwa, hata ya Faisal atashindwa. Maneno yakawa mengi. Ally Kamwe ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti pongezi hizo na kuandika kauli moja ya utani ambayo imekuwa kitrend sana. Ally Kamwe ameandika, mwanasheria wa FIFA kutoka Yanga, my brother Simon Patrick, Mungu akuongoze katika kipindi cha miaka 3 kwenye nafasi yako FIFA. Nikikumbuka mwalimu wa Mathe alisema hautafika mbali, nacheka sana. Simon Patrick akaja kujibu, mwalimu wa Mathe, akanyosha mikono juu. Ally Kamwe akaandika, shukrani sana ndugu yangu. Utani huo umetumika kwa sababu wengi walikuwa wanampa pressure au wanasema mitandaoni kwamba kwa sababu Yanga imeshindwa mara mbili katika kesi dhidi ya Morrison, basi mwanasheria huyu hafai kuendelea kuwepo Yanga au anatakiwa kuwajibika kwa sababu mikataba yake imekuwa haiko katika maslahi ya klabu, badala yake imekuwa na matobo mengi kiasi cha wachezaji kuishinda klabu, kitu ambacho hakivutii. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwelondo. Producer wangu ni Edwin TZA.